Tushimame sisi wote tuanze ibada yetu ya leo,
Please let's stand up so we can start our service.
na tutaanza na maombi.
We will start with prayer.
Urakoze Yesu Mwami uhoraho, Mwami mwiza nyir'imbabazi, twongeye kuza imbere yawe Yesu Kristo, twongera dushima dukenguruka mu byiza wadukoreye Yesu Kristo k'uyu munsi. Mwami, wararanye natwe mu ijoro rihise, watuzigamye utubyura amahoro, ndetse Mwami wongera uratuzigama udushikana ngaha twese turi bazima. Si uko Mwami twari beza gusumbya abo bose batakaje ubugingo bwabo k'uyu munsi, ariko no kubw'urukundo rwawe n'imbabazi Mwami watugiriye k'uyu munsi Mwami uhoraho. Rero turakengurutse ko wadushikanye amahoro ku ngoro yawe, kugira ngo Mwami twongere dutangure ibikorwa byawe Yesu Kristo turi kumwe. Mwami turakwinginze Yesu Kristo ubane natwe muri porogaramu zose. Aka kanya turi ngaha Mwami, abamarayika bawe badukikuze, abamarayika bawe barinzi bongere Mwami baze badukikuze baturinde. Ndetse hariho n'abandi batarashika ngaha mu kibanza, turabasabira uburinzi buvuye iwawe Mwami uhoraho, wongere ubarinde kandi ubashikane ngaha amahoro. Urakoze kuri Imana nziza, urakoze kuza kubana natwe, gutangura intango dutanguye kugeza n'aho tuza guhereza. Ni mu izina rya Yesu Kristo tubisabye, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mupo?
Are you here?
Ndiyo, ndiyo. Nasikia sauti zingali ndogo, bado watu hawajafika,
I hear the voice is still low.
ila tutaanza na ibada yetu ya leo
We're going to start with our service.
na tutaimba wimbo wa namba 22,
We will sing our hymn songs 26.
na hiyo nyimbo ndo itatufikisha kwenye kujiombea msamaha.
And that song will take us to ask God for forgiveness.
Na tukishamaliza kuimba tutasoma kitabu chetu
Once we're done with that, we will read our book.
na baadaye tutajiweka mbele za Mungu kwa kuomba msamaha.
Then we're going to kneel down and ask God for forgiveness.
Ndiyo, tuimbe namba 22 kwa nyimbo ya Kiswahili.
We will sing number 22.
Yesu Kristo Bwana wangu, una amri na uwezo wa kuziondoa dhambi na takasa roho yangu.
Nitolee.
Nitolee msamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Mbele nilikuwa mwovu, nilikukataa Yesu, kwa hakika sikujua wewe na upendo wako Bwana, nitolee msamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Bwana Yesu samehe dhambi nilizozifanya, sitike majaribu Bwana, Na shetani niwe wako siku zote. Bwana, nitolee masamaha, niokoe na jaribu, unilinde hata mwisho, unitwae kwako juu. Ndiyo, twende kuomba, kusoma kitabu chetu cha leo.
Let's read our book.
Tusome Zaburi 86.
Let's read Psalm 7, 8, 78, 76,
Ndiyo, tutaanza mstari wa kwanza hadi wa 8.
verse 1 to 8.
Unitege sikio, e Mwenyezi Mungu, unijibu, maana mimi ni fukara na mnyonge. Uyahifadhi maisha yangu, maana mimi ni mchaji wako. Uniokoe mimi mtumishi wako ninayekutegemea. 3. Wewe ni Mungu wangu, basi unionee huruma, maana nakulilia mchana kutwa. Uifurahishe roho yangu mimi mtumishi wako, maana sala zangu nazielekeza kwako, e Bwana. 5. Wewe e Bwana umwema na mwenye kusamehe, mwingi wa fadhili kwa wote wa kuombao. 6. E Mwenyezi Mungu, nitegee sikio sala yangu, ukisikia kilio cha ombi langu. Siku za taabu na kuita, maana wewe waniitika. 8. E Bwana, hakuna Mungu aliye kama wewe, hakuna awezaye kufanya unayofanya wewe. Amen.
Amen.
Tuombe, tujombe msamaha.
Let's pray asking God for forgiveness.
Mwami Uhoraho, Mwami mwiza Nyiringabo, twongeye kuza imbere yawe Yesu Kristo. Turi bamwe Mwami bacibwa n'urubanza Yesu Kristo. Turi bamwe Mwami dukora ibigusesema Mwami Uhoraho. Turi bamwe Mwami dukora ibitaguhimbara Yesu Kristo. Tuje imbere yawe aka kanya kugira ngo Mwami wongere uduharire. Tuje imbere yawe kugira ngo Mwami wongere utugirire ikigongwe Yesu Kristo. Mwami Uhoraho uri Nyenimbabazi, turagusabye rero uduharire, utugirire ikigongwe Yesu Kristo, kuko Mwami dukora Mwami ibitakubereye. Yesu Kristo, tuje imbere yawe nk'ishengero kugira ngo Mwami utugirire ikigongwe. Mwami, uratuzi, uradutahura, ibyo tuvuga byose urabizi, ibyo tubwiramo byose urabizi, amaso yacu n'ibyo araba urabizi, ibiyumviro byacu iyo tugiye tugushira urazi. None turasabye Mwami uduharire Yesu, utugirire ikigongwe Mwami Uhoraho, utwoze n'amaraso yawe Yesu Kristo, kugira ngo Mwami dukore ibikorwa byawe, dutwemerwa nawe Yesu Kristo, kugira ngo amasengesho yacu aho tuja kuyasenga Mwami ageze kugushikira mu bwami bwawe Yesu Kristo. Turakwinginze utugirire ikigongwe Mwami, turakwinginze Mwami udutabare uduharire, kuko Mwami Data twatsinzwe n'urubanza, kuko Mwami tutarabera imbere yawe Yesu Kristo. Tugirire ikigongwe Mwami, tugirire imbabazi Yesu, ntabara Mwami Uhoraho, umparire muri byose Mwami, noba nkora bitaguhimbaye, kuko Mwami wo kwiyita Yesu Kristo kuri iyi si ko ari umweranda, Yesu yobacumuye, kuko ijambo ryawe rivuga nta woyingwa ndagucumuye ko. Rero Mwami, turi imbere zawe, turagusabye uduharire Yesu, turakwinginze uduharire, turakwinginze Mwami utugirire ikigongwe. Iri shengero ryose rikoranye ngaha, turakwinginze Mwami uduharire. Aha hose Mwami tugiye gukora ibikorwa byawe Mwami, tubabera imbere yawe, tubabaye abakwemera Yesu, Yesu Kristo, tubabere imbere yawe kugira ngo byose ibyo dukora byemerwe nawe Mwami. Ndetse hariho n'abandi Mwami batarashika muri iki kibanza, nabo nyine bakoze ibidaguhimbara, turabasabiye nabo Yesu Kristo, aho baza gushikira ngaha Mwami, wongere ubagirire ikigongwe Mwami, ubagirire imbabazi, ubagirire imbabazi Yesu, mu byo byose ubagiriza Yesu Kristo. Wowe ukoze Mwami, bana natwe rero, tugirire neza Mwami, aho tuza kuvuga ijambo ryawe, Mpwemu Yera wawe aratwubaka, kuko tuzoba turabera imbere yawe, aho tuza Mwami gukora ibikorwa byawe, uzoba uri kumwe natwe Mwami, kuko turabawe Yesu Kristo. Urakoze Mwami, urakoze Papa kutugirira ikigongwe. Reka tubisabe mwe bibike, tuzi byinshi ubiduhera ubuntu n'imbabazi zawe ndetse n'urukundo, ni mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Amen.
Amen.
Ndio, tukae chini.
You may sit down.
Ndio, tuanze na nyimbo, tuendelee na nyimbo za wokovu,
I will welcome our praise and worship to give us hymn song.
na acha tualike waimbishaji waje kwa haraka watupe hizo nyimbo, nyimbo mbili.
We welcome praise and worship team to come.
Imba indirimbo ya 350.
We will sing our hymn song to 300,
Kwa kuimba hii nyimbo na wasifu tusimame tuimbe pamoja.
350. Please, I will ask the whole church to please stand up.
Mama vuta Yesu ngoni kwa.
Mama
Mama
Yesu bone kwaka buri lebucha. Turirimbe, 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 tumutabire wewe mama wazabantu Yesu tugutazire.
Kwa tutarithi ufalme wa ahadi.
We are a lot of joy will be.
Hiyo ni furaha kubwa kwetu.
It's going to be a big joy.
Kwa hiyo tutaendelea na programu yetu, na muda huu ni muda wa kukaribisha wageni au wageni Mungu aliotutumia nao
For that, we will continue with our service, our program. This time we have reached a good time to welcome our visitor, our guest, any guest that God has sent them to us, to our church.
kwa kanisa letu, na tunahitaji tuwajue hao wageni wako hapa.
We would like to know them.
Na kwa hiyo acha tumwalike Pastor Josephat aje atukaribishie wageni.
Let's welcome our pastor to come and welcome our visitor.
Karibu sana.
Welcome.
Amena.
Haleluya, kanisa la Bwana, haleluya, haleluya.
Amen.
Amen.
Kila mara tunasema ni International Church.
Every time we say this church is an international church,
Kila mmoja anajisikia kwa lugha yake.
each person here by their own language.
Labda kati yetu kuna wageni
Maybe among us there's a guest.
ambao ni mara ya kwanza kukusanyika nasi,
Maybe it's their first time to gather here with us.
na tunapenda tuwajue, tusalimiane.
And we would like to know them and welcome them.
Unaweza ukainua mkono mahali ulipo.
You may raise your hand up where you are standing or where you're sitting.
Nikia
Amen.
naweza kujua anatoka
Amen. Amen.
We would like to know where you came from, your name and where you came from.
wapi na jina lake.
Okay. Hi, my name is Viviana. I'm from Virginia Beach, but I go to school with Prince.
Amen. Kwa majina naitwa Viviana, ninaishi kule Virginia Beach, naenda masomoni na Prince.
Amen.
Hello.
Yeah, kwa majina ni Prince. Natokea kwa masomo na nileta.
Amen.
Everyone. That's my name I go to school with, Viviana.
Kwa hiyo Viviana, hiyo jina tunayo hapa, tuko na mwingine Viviana hapa.
We have another Viviana here.
Kwa hiyo sio wewe mwenyewe, karibu na tunakukaribisha tena na siku nyingine,
We welcome you another time to come join us.
na ikiwezekana uache jina kwa ile kiti.
We would like, if it's possible, you can leave your name on that chair.
Kila mara unapokuja unakuta ile kiti iko pale.
So anytime you come, you can see your name on that chair.
Amen.
Kwa hiyo acha turudishie mikrofoni, lakini kwa asili yetu tunavyokaribisha wageni, tutamkaribisha Viviana.
Let's give back the microphone to the way we usually welcome our guests. We will welcome Viviana.
1, 2, 3.
Karibu na Mungu.
Karibu na Mungu akubariki pamoja nasi. Amen. Amen, amen. Sawa, asante na Mungu atubariki.
Thank you. May God bless you.
Ndiyo, asante sana mchungaji.
Thank you, Pastor.
Ndiyo, kanisa hili linapenda wageni sana.
Our church love guests.
Unapoenda nyumbani, ambia wengine kuna kanisa kule linapenda wageni,
When you go back home, tell people over there, there's a church I went to, let's go there.
twende huko. Okay, sawa sawa, Mungu akubariki sana.
May God bless you.
Na acha tuite sifa na mabudu
Let's welcome praise and worship team.
waje watuburudishe kwa nyimbo.
May they come and give us some song.
Na ninawasihi sana,
I ask you, please.
tunamaliza wiki nzima atumwimbie Bwana.
It's been a whole week without praising God.
Kwa hiyo tuko kanisani, imba kwa sauti kubwa, hamna shida yoyote hapa.
So we are at church right now. Sing with a loud voice. There's no problem here.
Mwimbie Mungu, yeye ni mlindaji wetu, yeye ndo anatulinda, yeye ndo anatupa uhai kwa sasa hivi.
Sing for the Lord. He's our protector. He's the one who protects us. He's the one who gives us air.
Ni bora tumwimbie.
It's good to praise him.
Karibu sana waimbishaji.
I welcome our singer. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Oh, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana. Chagua leo ndugu, utamtumikia nani? Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Very happy for this time.
Nafurahi kumwona mchungaji yuko hapa.
I'm very happy to see my pastor is here,
Mchungaji Sungura.
Pastor Sungura.
Nilipofika
When I got here,
nilisubiri kama tafika,
I waited to see if he would get here, but he wasn't here.
nikaona bado hajafika. Ila kwa zamiri zangu
But with my thoughts,
nikajua ni tatizo iliyotokea.
I thought maybe there's a problem.
Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa kumuona yuko hapa.
But I thank God to see him here.
Mimi huwa naangalia wachungaji hata wa Kristo kama wote wameshafika.
Me, I usually look around the pastor or the Christians if they're here.
Nisipoona mtu hata mmoja hapa,
If I see there's someone who's missing here, I ask myself questions.
huwa anajiswali peke yangu, je, ni mzima ama imepatwa na magonjwa?
Is that person okay or he's sick?
Ila nashukuru sana kwa kuwa wako hapa.
But I'm glad they're here.
Mungu apewe sifa.
May God be blessed.
Na nyimbo ilivyosema, goti lolote lisilokunjwa mbele za Mungu,
The song said, any knee that doesn't kneel down before God is
najua alifaa hilo goti, sababu goti linalopiga linakunjwa mbele za Mungu na kumshukuru Mungu kama ni mkuu, hilo goti ndio linafaa mbele za Mungu.
because every knee that kneel down, that goes down to kneel before God and thank God that is great. That knee is worthy to be in the presence of God.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana.
So may God bless you all.
Tumo katika safari, tukisafiri kwenda mbingu.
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 Dunia,
Dunia yale wale wana dhambi, dunia yale wale wana dhambi, maisha yako ni kama maua, jihadhari ndugue.
dunia, maisha yako ni kama maua. Dunia,
Dunia yale wale wana dhambi, dunia yale wale wana dhambi, maisha yako ni kama maua, jihadhari ndugue.
dunia, maisha yako ni kama maua. Mwovu anawinda winda, apoteze wana wa Mungu.
Mungu anawinda winda, apoteze wana wa Mungu.
Mwovu anawinda winda, apoteze wana wa Mungu.
Mungu anawinda winda, apoteze wana wa Mungu.
Dunia,
Dunia yale wale wana dhambi, dunia yale wale wana dhambi, maisha yako ni kama maua, jihadhari ndugue.
dunia, maisha yako ni kama maua. Dunia,
Dunia yale wale wana dhambi, dunia yale wale wana dhambi, maisha yako ni kama maua, jihadhari ndugue.
dunia, maisha yako ni kama maua. Ni kwako sasa kuchagua, mauti wala uzima.
Ni kwako sasa kuchagua, mauti wala uzima.
Ni kwako sasa kuchagua,
Yoyote uonayo uko katika mwendo wako yafaa kumwambia Yesu atakusaidia.
Yesu nione lile utakalolitenda kwangu we. Utakalolitenda. Haleluya, nione lile utakalolitenda. Utakalolitenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Praise God.
Vya Yesu ni vya bien. Tutaweza lala hata huko. Jua uzuri ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mimi nasikia kumshukuru Mungu sana siku ya leo
I feel happy to thank God today
kwa wema wake na fadhila zake tu kwangu.
for His grace to me.
Namshukuru Mungu kukuwa ndani yake.
I thank God to be in Him.
Namshukuru sana kuniwezesha kuendelea kusoma neno lake.
I thank God for helping me continue reading His words.
Nilikuwa na kanyimbo kadogo ni ya mkitabu please.
I had a little song. It's in the book.
Hii nyimbo nililala na ilota usiku mzima mwalimu please.
I've been dreaming about this song.
Ni ya mkitabu cha Kirundi.
It's in the book, in the Hem Kirundi songs.
Mule muko shukrani yangu yote.
All in that song, there is my thanks in the whole song.
Asante. Karibu worship team tuimbe pamoja.
Please
Ni 167.
welcome worship team to help me to sing the song of 100.
Kila mmoja ajisikie kuimba, kila mmoja ajisikie hii nyimbo kumfariji. Kila mmoja ajisikie hii nyimbo, ujifiche ndani ya Yesu kwa maana yeye ndio niwe gitari gikomeye.
Everybody feel free to sing this song and feel.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Karibu, karibu.
Welcome.
Yesu niwe na ishemu ya mbere y'ubungiro. Nachangura wa mahoro ya mbere y'ubungiro. Umwami
Kwa tumeshakufa na madhambi tofauti, ila Mungu Yesu Kristo ametuokoa
We had died in the sin, but Jesus Christ saved us
kwa kufa msalabani,
by dying on cross.
kutoka damu na maji kwa ajili yetu.
And blood and water came out of him.
Mana yacu mu rutonde rwawe mu izina ryawe ryera Mana mu ijuru, kandi Mana mu ijuru turakureke akanya tugezemo mu izina ryawe ryera kandi wa mwasi Satani yangaga Mana mu ijuru, mu izina ryawe ryera Mana mu ijuru turakureke umusavyi wawe ahaguruke Mana mu ijuru avuge ijambo ryawe Mana mu ijuru. Turasaba Mana mu ijuru bane nawe Mana mu ijuru, ibyo avuga Mana mu ijuru bane natwe Mana mu ijuru, mu izina ryawe ryera abe igikoresho cyawe Mana mu ijuru, abe ari we muvugira mu izina ryawe ryera Mana mu ijuru, mu izina ryawe ryera ukoze natwe naho Mana mu ijuru tugiye kumva ijambo ryawe Mana mu ijuru, turasaba bane natwe Mana mu ijuru, turyumve nyene Mana mu ijuru, turitahure Mana mu ijuru, tubimenye neza Mana mu ijuru, kandi Mana mu ijuru turasaba mu yera abane natwe Mana mu ijuru, mu izina ryawe ryera ukoze, amen.
Amen. Ndio tushimame sote tukaribishe mhubiri wetu.
Let's stand up so we can welcome our Amen, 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 amen.
Basi watu karibu.
Amen.
Asante, tunaweza kaa. Mungu ameshatenda mambo makubwa
God has done great things,
na programu ya leo imeongozwa gisi Mungu amependa,
and today went according to God's plan.
sio gisi tunaongozaga,
This is not how we usually lead service,
lakini sababu tuko wana wa Mungu
but because we're God's children
na tumekuja kutafuta Mungu,
and we came seeking for his face,
Mungu akitenda sawa sawa na mapenzi yake,
when he does according to his will,
mwanadamu hawezi akazuia.
a human cannot stop it.
Tumeshaombewa.
We've already been prayed for.
Kwa hiyo Mungu anisaidie kwa dakika hizi zinazobaki
I'll ask the Lord to help me in these remaining minutes
ili tuweze kugawanya neno la Mungu.
so that we may share the word of God.
Mungu ameshatenda mengi,
God has already done many things.
sisi tunataka kuongezea.
We're just going to add on to it.
Naenda katika Waefeso sura ya 5,
We're going to read in the book of Ephesians chapter 5.
tutaanza mstari wa kwanza hadi 19.
We're going to start from verse 1 through 19.
Tusome katika jina la Yesu.
Amen.
Hivyo mtafuteni Mungu kama watoto.
Mfuateni.
Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda ninyi, tena akajitoa kwa ajili yetu, sadaka na dhabihu kwa Mungu kuwa harufu ya manukato. Lakini uasherati usitajwe kwenu kamwe, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahilivyo watakatifu, wala aibu wala maneno ya upuuzi wala ubishi. Hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. Maana neno hili nalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu huwajia wana wa uasi. Basi msishirikiane nao, kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza, bali sasa mmekuwa nuru katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru. Kwa kuwa tunda la nuru ni katika wema wote na haki na kweli. Mkihakiki ni nini impendezayo Bwana, wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee aibu, bali myakemee, kwa kuwa yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena. Lakini yote Yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru, maana kila kilichodhihirika ni nuru. Hivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangaza. Basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama watu wenye hekima, mkikomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Bwana. Tena msilewe kwa mvinyo ambamo mna ufisadi, bali mjazwe Roho, mkisemezana kwa zaburi na tenzi na nyimbo za rohoni, huku mkiimba na kushangilia Bwana mioyoni mwenu. Amena.
Amen, amen, amen. Haya ndio maneno tunaenda kuongea,
These are the words that we're going to talk about today.
na nataka tuyaongee katika upendo.
And we're going to talk about it in love.
Nataka tuyaongee kama mzazi anayeongea na watoto wake.
And when we talk about it, I want it to be as a parent speaking to his child.
Nataka maneno haya tuyaongee kama mzazi na familia yake. Wakati baba ameshakuwa na watoto, wengine wameshakuwa na watoto zao, wakiwa kwenye kikao,
I want us to talk about these words as if we are in a meeting of a parent speaking to his children and grandchildren.
wakipanga jinsi familia hiyo inaweza pata heshima katika wanadamu.
As they plan how that family is going to receive respect from humans or people.
Sababu heshima ya mtu au ya familia
Because a person's respect or a family's respect,
mara nyingi hutokana na matendo yanayotendeka ndani ya ile familia.
it comes from how people behave or what they do.
Sisi kama kanisa
Us as the church,
tumekuwa familia.
we have become one family.
Haijalishi umetoka nchi ya wapi,
It does not matter what country you came from.
lakini unapokwisha kuwa kiungo cha kanisa,
But when you have become a part of this church,
tunakuwa tumeshakuwa na baba mmoja,
we become siblings. We have one Father, one God, and one faith.
Mungu mmoja, imani moja na familia moja.
And we become one family.
Sasa katika familia hii ina masharti.
So in this family, it has rules.
Huyu ni Mtume Paulo
This is the Apostle Paul
aliyeandika barua hii akiwaandikia Waefeso.
who wrote this letter. He wrote it to the Ephesians.
Nimejaribu kuangalia neno Efeso kwenye ile liste ya nchi zenye Paulo alienda na ubiri emo.
I tried looking up the name Ephesians on the map of the countries that Paul preached in,
Sikuweza kufanikiwa, muda wangu umekuwa mdogo.
but I could not find it because I didn't have that much time.
Lakini tukiuliza hapa wa profesere anaweza kukwambia Efeso ulikuwa sehemu hii na sehemu hii,
But if we ask the professors here, they will tell you where Ephesians is located.
lakini kwa muda tusiende huko.
But let's not go that far.
Sere moja ameshasema
One of the professors have spoken.
Efeso ilikuwa katika nchi ya Turkey,
He says that Ephesians was in the country of Turkey.
Uturuki. Mungu ambariki.
May God bless him.
Sawa. Kwa hiyo
Therefore,
yeye hakuwa huko,
Paul was not there,
lakini akatuma barua huko Efeso,
but he sent a letter there to Ephesians.
akawaambia vivyo fuateni Mungu
He said to them, he said, follow God or imitate God
kama watoto wanaopendwa.
like children who are loved.
Watoto wanaopendwa
Children who are loved by their father
na baba ni watoto wale wanaofuata mausia ya mzazi.
are children who follow their father's commands.
Wakati mzazi anakwambia
When your father or parent tells you to do something,
mtoto, binti au mvulana,
my daughter or son,
naomba uende hivi,
I need you to go this way.
usivuke mpaka huu.
Do not go beyond these things.
Na unapovuka huo mpaka,
But when you cross the Border, like your parent will not be happy with you.
mzazi hafurahii. Na mzazi asipofurahi,
And when your parent is not happy with you,
wewe hauko mtoto mpendwa.
you're not beloved to them.
Katika Luka
In Luke
sura ya 15, nafikiri mstari wa 16,
chapter 15, verse 16,
ndo inasema juu ya mtoto mpotevu.
it talks about the lost child.
Mtoto mpotevu.
The lost child.
Huyu mtoto alienda kwa baba yake akasema, "Baba, ninaomba nipe sehemu ya mali yangu."
This child went to his father, and he said to his father, "Father, I need a part of my wealth from your wealth."
Mzazi akashangaa,
His father was surprised.
hapa tuna kila kitu,
His father said, "We have everything here.
kwa nini huyu mtoto anaomba au utajiri wake?
Why is this child asking for his inheritance?"
Akampatia.
His father gave it to him.
Sioni vizuri huu mstari, lakini ni hapa hapa 15.
I can't really find the verse, but it's on chapter 15.
Basi baba akampa mali,
When the father gave him his wealth,
mtoto akasema, hapa nataka kula dunia,
the child said to himself, "I am going to enjoy the world.
nataka kupekenya dunia.
I am going to chew up the world."
Zile mali alizompa,
The wealth that he was given by his father, he went into the world
alienda huko ulimwenguni, akaenda katika furaha ya wanawake
and he rejoiced with women,
na mali yake ikamuishia.
and he finished all of his wealth.
Nikiangalia neno hili,
When I look into this story,
wala mzazi hakugeuka na kwenda kutafuta mtoto yuko wapi.
the parent did not change and go looking for his son.
Alimchukia na akamchukia na akamwacha dunia imfundishe.
He just let his child go and let the world teach him.
Baada ya dunia kumfundisha, yeye mwenyewe ameshachoka na maisha ya raha ya dunia,
After the world taught his son, the son himself, after being beaten by life, he came back kneeling down,
akaja anapiga magoti na mzazi akampokea.
and his father welcomed him.
Tofauti na dunia ya leo.
Different with today's world.
Watoto wanapo graduate high school,
When our children graduate from high school,
anasema nilijaribu jinsi nitatoroka wazazi
they say, I've been trying to run from my parents, but I cannot find a way.
nikakosa. Hivi ku college hawatanikwepa.
Now that I'm going to college, they will not see me anymore.
Anatafuta college ya California
They look for a college that's in a different state, like in California.
ama college ya Missouri ama college Washington DC kule ndani,
Or they look for a college that's in Missouri. Or a college that's in the Washington, D.C., far, far.
ama anatafuta ingine mahali akifanya starehe zake
Or they look for a different place, a place where if they enjoy their lives, no one will check up on them or follow up with them.
hakuna mwenye atamfuatilia. Yeah, I went to college.
They say, I'm going to college.
Sasa watoto wamoja wanaenda kufuata elimu
But some children go looking for education.
na wanaporudi wanarudi na kitu kizuri.
They come back with something good.
Lakini tusizani kwamba wote
But we should not think that not all of them who take that journey to school,
wanaoenda hizo safari kwamba kwa kweli wameenda tu kwa ajili ya masomo.
that they were only going for school.
Kuna kutoroka ingine.
They were also running from their parents.
Sababu hapa Richmond kuna college za mingi.
Because there's a lot of colleges here in Richmond.
Hapa huko kule kwenye kijana wetu anasoma kuna macollege.
Because there in Virginia Beach, there's a lot of colleges.
Na hapa Roanoke na hapa tukizunguka hapa
There is a lot of colleges here in Roanoke in the state of Virginia.
ambayo yanatoa mapromotion mpaka na wakuu wa nchi wamesomea mwa hizi college.
Colleges that even presidents went to in this state.
Yule mtoto mpotevu akasema, hapa nitakwepa ya wazazi yangu.
The lost child said to himself, how am I going to run from my parents?
Hivi nimesha komala ninakuwa na 18.
Now that I'm old and I'm 18 years old,
Papa, mwai mali yenyeko hapa.
Father, on this wealth that you have, you gave birth to me.
Si wewe ndio umenizaa? Humu ninajua nina urithi wangu.
I know that I have my inheritance in your wealth.
Nipe hapa, nipe mbio kama sijaukata kichwa.
Give me my wealth before I cut off your head.
Nipe mali yangu.
Give me my wealth.
Anatafuta nini?
What are they looking for?
Akimbie mzazi aende kufanya yake.
They're trying to be rebellious by running from their parents and doing their own thing.
Biblia inasema na haikuficha neno.
The Bible says, the Bible does not hide anything.
Alienda akafurahi kabisa.
The child left and he enjoyed the world.
Na kuna furaha moja ambayo watu wanakimbilia,
There's one enjoyment that people are seeking.
wa vijana na wasichana na wa baba na wa mama, ni uzinifu.
The young men and young ladies, and fathers and mothers also, They're looking for sexual immorality.
Hakuna ingine inayosababisha watu wanatoroka nyumba zao,
Nothing else that makes people run from their homes.
lakini Mungu anakuona.
But the Lord sees you.
Wakati Mungu atakamata,
When God captures you,
ule uchumi wako unaisha,
and then you run out of your wealth,
afya yako inacheza,
and then your health starts to wither.
wamalaya wanaanza kukuona na kukukimbia ukimwi,
Prostitutes are seeing you and running from you.
utaanza kurudi, unaanza kurudi, Baba naomba msamehe.
You'll start coming back. You start saying, Father, please forgive me.
Ni vizuri tuwakumbuke.
It's good that we remember you.
Na mtoto anapofanya vile,
When a child is rebellious,
sisi wazazi wa leo tuna huruma zaidi kuzidi hawa walioandika hizi Biblia.
us, today's parents, we have more sorrow than these people who wrote the scripture.
Mtoto wangu, mtoto wangu.
We say, my child, my child.
Kabenye yako anatuma.
We send you some money.
Aka ndo katoto kazuri.
You say, oh, this is my beloved child.
Kwa upande wangu unasema ukienda kinyume na neno la Mungu, wewe umekuwa adui wangu, wala hata jambo huwezi ukapata mpaka utakaporudi kama vile mtoto mpotevu alivyofanya.
On my behalf, I'm saying, if you go against the word of God, you have become my enemy, and I will never greet you until you come back home, like this lost child did.
Kuna ingine unapolealea dhambi,
Sometimes when you carry or nurture sin,
mtu hatajua kwamba ameenda kinyume na mapenzi ya Mungu
a person will never know that they have went against the will of God
mpaka atakapoona dunia inamfundisha.
until the world teaches them.
Kweli tuwe na upendo,
We should have love, yes,
lakini tuache neno la Mungu nayo ifanye kazi.
but we should also let the word of God do its job.
Mfuata Mungu namna gani?
How then will we follow God?
Mungu ni mtakatifu
How we will imitate God?
na anataka tuwe watakatifu.
He is righteous. He wants us to be righteous too.
Mungu anataka tuwe katika upendo kama Kristo alivyokuwa na upendo juu yetu.
He wants us to live in love, like how Christ loved us.
Na huo upendo umo katika kumjua Mungu.
And that love is, we find that love in knowing God.
Twende kwa mstari wa 3.
Let's look at Ephesians chapter 5, verse 3.
Haya ambayo tumekwisha kumaliza kusema.
What we just finished reading.
Lakini uasherati
But among you,
usitajwe
there shall not be a hint of sexual morality
kwenu, wala uchafu wowote.
or any kind of impurity.
Kanisa la Mungu, tujaribu kuishi
God's church. Let us try our best
na kukimbia haya yote ambayo Biblia imeshasema hapa.
to run from these things that the Bible is saying.
Tunapokimbia huu uchafu wote,
When we flee from all this impurity,
ndivyo inavyotustahili.
then God will be pleased.
Aibu, aibu, wala aibu, wala maneno ya upuuzi, wala ubishi, hayo hayampendezi, bali ufadhili na kushukuru.
Shame. Shame. Foolish talk does not please God, but rather thanksgiving.
Aibu.
Shame.
Wapo watu wanapoona tuko wanawake tu,
There are people, when they see that it's just ladies, they talk about anything.
stories zitaongelewa pale, hautajua ni Wakristo, hautajua ni waimbaji.
You won't know that they're Christians anymore. You won't know that they're singers anymore.
Wababa wanapokuwa kikundi ni wababa tu, hautajua ni wapastori, hautajua ni Wakristo, hautajua ni waimbaji, hautajua hata ni waombaji.
When fathers are in their groups, it's just fathers. You will never know that they're pastors. It'll be hard for you to know that they're Christians. It'll be hard for you to know that they're singers. You won't even know that they are intercessors.
Maneno ya aibu
They just speak foolish words.
haipashwi kutoka ndani ya vinywa vyetu sisi wa Kristo.
Foolish speaking should not come out of our mouths as Christians.
Wakati tunaoishi ni wakati mgumu.
When we live, the times that we're living are hard.
Bwana yu karibu kuja.
Jesus is soon to come.
Hii ni neno la Mungu inasema.
The Word of God says that.
Watu wengine wanasema Josephat unazidi, unafikiri wewe ndio utaenda mbinguni na miguu?
Many people tell me that, Joseph, that you're doing too much. Do you think you're the one who will go to heaven?
Hapana, tusome neno la Mungu.
No, let us read the Word of God.
Dada yetu Salima amesema, nashukuru Mungu gisi amenifungulia kibali cha kusoma neno la Mungu.
Our sister said, she said, I give thanks to God for allowing me to read the scripture.
Na akasema ninaposoma ninaelewa mengi.
She said that when I read, I understand a lot of things.
Tutasema tu juu ya maneno ambao niko ninashuka gisi tumesoma, tutakuwa tumemaliza.
We only talk about these words that I am reading, then we'll finish.
Twende kwa neno la 5.
Let's look at verse 5.
Maana neno hili mnalijua hakika ya kwamba hakuna mwasherati
For this you know for sure, that there should be no sexual morality or impurity or greed or lust.
wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi
That person is an idol worshiper who has
katika ufalme wa Mungu.
from the kingdom of God.
Sio mimi, ni neno la Mungu.
It's not I. It's the word of God that has spoken.
Chunguza wewe ni nani?
Reflect on yourself.
Mwabudu sanamu?
Are you an idol worshiper?
Mchawi?
Are you a witch?
Muangaji?
Are you a wizard?
Mtoa sumu ndani ya vyakula?
Do you put poison in people's food?
Ni sanamu gani unayoabudu?
Which idol do you worship?
Kuvaa mazahabu?
Wearing gold or decorating yourself with gold?
Ni kitu gani Mungu anaona kwako?
What is it that God is seeing on you?
Ufalme wa Mungu usahau.
Forget the kingdom of God.
Sitabaki sana kwa haya.
I won't dwell on this.
Jana tumeambiwa, tulikuwa hapa kwenye service tena.
Yesterday we were told. We were here yesterday.
Na wewe kama una muda huo unakuja kwenye service ya siku ya sita.
If you have time, it would be nice if you come on Saturdays.
Tuliambiwa aibu inataka kushuka kwa wachungaji na watumishi,
We were told that pastors are about to be embarrassed or put to shame
sababu kuna matendo ambayo yanatendeka huko nje
because there are things that are happening behind closed doors among their children.
ndani ya watoto. Sasa tusipofanya kazi
So if we do not do what we're supposed to do of warning them or advising them that we are about to be put to shame,
ya kuonya watoto wetu kwamba aibu inataka kutupata mpaka tukimbie na miji.
it'll get to the point where we run from the cities.
Tuna watoto wa kiroho,
We have spiritual children
tuna watoto wa kimwili, wote ni watoto wetu.
and physical children. They are all our children.
Tunasema hivi, haya tunayoyasema ambayo yanatia hata kinya kuongea,
We are saying this. The things that even make you feel bad for saying,
yasitajwe ndani ya watoto wetu wa kanisa.
it should not be seen in the children in church.
Naposema watoto wetu,
When I say our children,
mnaona huku nyuma tuna wazazi wengi.
you see behind me, we have a lot of parents.
Sasa nikisema watoto wangu, inaonekana nyinyi ni watoto wangu pekee,
When I say my children, it means that you are my only children.
nyinyi si watoto wa mchungaji mwenzetu huku nyuma, wala nyinyi si watoto wa mwalimu.
You are not Pastor Innocent's children. You are not Mwalimu's children.
Acha nitumie neno watoto wetu.
That's why I'm saying our children.
Aibu inataka kutupata,
Shame is about to come up on us.
lakini isitokee hapa.
But it should not come here.
Amena. Amena.
Ninajua watoto wetu mnatusikiliza.
I know that our children obey us.
Ni kitu gani ambacho kinaweza kukushinda kuvumilia?
What is it that's hard for you to endure?
Kama kuna namba ya mtu inayokusumbua,
If it's a person's phone number that's bothering you, delete the phone number, delete them, delete them and block them,
futa, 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 lock, lock hiyo namba, lock, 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 upate ufalme wa mbingu.
so they can inherit the kingdom of God.
Hata kama ni mchungaji ninakusumbua.
If it's a pastor that's bothering you or would be the cause of you not inheriting the kingdom of God,
Amen.
Kumetengwa wachungaji wawili ambao tunajua.
there are two pastors who were isolated or kicked out of the church.
Mmoja ni Reverend.
One of them is a bishop,
Amena.
Reverend
a reverend.
amepanga njama za kwenda kufanya uzinifu kwenye hoteli,
He went to the hotel and committed sexual immorality, and he was recorded.
wakamrekodi na ile ikapita na sambazwa kwenye mitandao,
And the video or the audio went everywhere on social media.
na waliofanya zile njama za kumrekodi
And those people that recorded him saying things,
walikuwa wanatafuta mbinu atoke,
they're trying to find ways of kicking him out of the church
alafu waingize mtu mwingine.
so they can bring another person.
Kama wamempanga yule dada ambayo hamheshimu Mungu kule,
They found a young lady that does not respect God, who was able to,
yule mchungaji naye ninapata. Ninapata. Basi katika njia hiyo
she was able to seduce the pastor.
mchungaji huyo ametengwa.
And this pastor was seduced, and then he failed, and he was kicked out of the church.
Sitasema state. Kuna mwingine
There's another pastor
mwii kanisa yetu ya Methodist,
in the same Free Methodist Church.
na huyo mwingine ni wa Methodist.
He's also a Free Methodist Church.
Sababu katika Methodist hawaangalii cheo chako.
Because in Free Methodist Church, they do not look at your level.
Ukipigwa shido
If you tremble and fall,
ni kufuta toka,
Amena.
they kick you out of the church.
Amena.
na sadaka hauwezi ukaombea, hauwezi ukaombea na chakula cha nyumbani.
And you cannot pray for offerings anymore. You cannot pray for food anymore at home.
Maana yake umekuwa tope tope tope,
Meaning that you have been isolated from everyone.
umepoteza heshima yako.
You have lost all of your respect.
Basi ni huruma,
It is sad.
haya yasitajwe katika watoto wetu.
These things should not be found among us.
Ikipatikana tu habari inafika, tunasimama kanisani, na ile siku umeingia, tunasoma leo tuna habari mbaya,
If these things are found and we receive news, we'll stand in front of the church, and that same day that you attend, we'll say that today we have bad news.
fulani kwa ajili ya matendo haya na haya ametengwa, tumemtia mikono ya shetani,
So and such and such, because of what they did, we have kicked them out of the church. We have released them into the hands of Satan, that Satan may teach that person.
shetani amfundishe. Akijitambua na kurudi kuomba msamaha, kusimama hapa mbele ya kanisa na kutamka aliyoyatenda, tutamsamehe.
If that person repents, if they come here in front of the church and repent and say what they have done, we will forgive that person.
Hiyo isitokee.
But do not let anything happen.
Na kama imeshatokea, tubu, tubu, usirudie.
And if it has already happened, repent. Repent. Do not do it again.
Kalamu iko angani.
The pen is in the air.
Mnajua habari zinatembea.
You know what's going around, the news that's going around.
Unafikiri umeenda state ya mbali.
You might think that you went to a state that's far.
Huyu hivi ni mpagani huyu,
You see, since this person is a pagan, they won't say my secret.
hata toa siri zangu ziko wazi.
It's all on the open.
Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana,
Do not let anyone deceive you with foolish words.
kwa kuwa sababu ya hayo
Because because of these,
hasira ya Bwana huwajia wana wa uasi.
the wrath of the Lord is upon those who do evil or sin.
Basi msishirikiane nao,
Do not gather with them,
kwa maana zamani ninyi mlikuwa giza,
because you were once in darkness,
bali sasa mmekuwa nuru
but now you are in the light, in the Lord.
katika Bwana. Enendeni kama watoto wa nuru.
Live as children of the light.
Mafundisho yoyote ya kuwatoa kwenye mwelekeo wa utakatifu, hata awe mtu mmelipia nauli anatoka sijui sehemu ya wapi, akija anawahubiri maneno yaliyo tofauti na neno la Mungu,
Any teaching that will take you out of righteousness, even if you paid for that person's transportation, if they come and teach you what's against the word of God,
hatutamnyang'anya mikrofoni, atazungumza na maliza, lakini baadaye
we won't take the microphone from them. They'll speak and finish, but afterwards,
njoo useme hii neno haikunifurahisha.
will come and say these words were not true.
Usikimbie kanisa, sio kanisa, ni hisia za mtu binafsi.
Do not run from church. It's not the church. It's a person's feeling.
Usikubali maneno yaliyo tofauti na maneno ya Mungu,
Do not listen to anything that's against the word of God,
kwa kuwa theology imepanuka,
because theology has already been expanded, but it will not change what we have read.
lakini haitabadilisha haya tumesoma. Sisi ni watu wa nuru,
We are people of light.
tuenende katika nuru.
We should walk in the light.
Wakati mtu yuko katika nuru, anaenda yuko wazi, kifua wazi.
When a person is standing in light, they walk freely and open. They walk open.
Lakini wakati mtu ameingia katika giza, hata kama anaweza jificha ndani ya kanisa, ni mtu mwenye wasiwasi.
But when a person is in the darkness, even if they might hide in the church, they're just worried every time, anxious, wondering if they've been exposed.
Hivi mambo yangu yamejulikana. Wawili wanapoongea
When they see two people talking, they'll think that they're being talked about.
unafikiri ni wewe wako naongea. Tunapaswa tuwe watu wa nuru.
We should walk in the light.
Kuna unabii wa wiki iliyopita.
Last week we received prophecy.
Nabii akasema ni makubwa siwezi yasema.
A prophet said, these things I cannot speak about.
Ni makubwa siwezi nikasema.
It's too great for me.
Ni maneno gani hayo makubwa ambayo hawezi akaongelea?
What are those words that are so great that you cannot expose?
Jamani, tuwe tunaambiwa na tunachunga.
Beloved, we should listen and hold on to it.
Ni wakati mgumu.
We are living in dangerous times.
Mtoto wangu akiaibika, mimi ninaaibika.
If my child is put to shame, it is me who is being put to shame.
Njoo unione.
Come to me and speak to me.
Kuna wakati mmoja, sijui mwaka umepita, mtoto mmoja alijikuta ameingia katika problem.
There was a time, I don't remember, I think it was last year, one of our children found herself in trouble.
Naposema mtoto wangu, nimesema nyinyi wote ni watoto wangu.
When I say my child, when I say my children, I mean all of you.
Akapita, naomba appointment.
And that child asked for an appointment.
Wachungaji ninawahitaji.
She asked for the pastors to, and then she fixed everything.
Basi akatengeneza mambo yake yote, akamwanga pale
She put everything out there, and she was free.
na akawa huru. Tusisubiri shetani atuweke nje.
We should not wait for Satan to expose us.
Nimesema tutaongea kama familia.
I said that this is like a family meeting.
Nimeshapita mpaka.
Have I went across? Have I went?
Kuna neno mbaya nimeshasema.
Did I say anything to upset you?
Tuko kama watoto.
We are speaking like father and children.
Tuko kwenye kikao cha familia.
We are in a family meeting.
Haya mambo yasitokee kwetu.
We should not let these things happen.
Naona muda unayoyoma.
I see that time is going.
Neno la Mungu linatuambia tusishirikiane nao.
The Word of God tells us that we should not attend or gather with them.
Sasa tuwaweke wapi?
So then, where Where should we put them?
Mbona Biblia inasema magugu na ngano vyote vikae pamoja?
The scripture says, let chaff.
Lakini mimi nasema
But I'm saying,
nisikubali kuwa gugu,
I do not want to be chaff.
na wewe usikubali kuwa gugu.
You should also not accept to be chaff.
Tunapaswa tuwe mbegu nzuri.
We should be good fruits.
Haleluya! Mbegu yenye bei, wakati inachaguliwa iende kupandwa huko, hii ndio tutapanda hii.
Fruits that's expensive. When they're picking you to plant you, they should say, I'm going to choose this person.
Hii unajua huko kwenye kilimo kuna mbegu ambayo wanabeba kwenye chungu
You know, when a person is farming, there's a fruit that they pick and take it home.
na mbegu ya kwenda kupanda ikazae matunda mengine.
And then there's another fruit that they pick to replant again.
Wewe ni tunda gani?
Which fruit are you?
Wewe ni mbegu gani?
Which fruit are you, or which seed are you?
Mungu atusaidie.
May God help us.
Wala msishirikiane na matendo yasiyozaa ya giza, bali myakemee.
Do not do acts. Do not gather with people who are doing evil things, but you should rebuke it instead.
Muwakemee.
Rebuke it.
Sasa tukianza kukemeana hapa,
If we start rebuking each other, things will be hard.
mambo sitakuwa magumu, si watu watakimbia.
People will run.
Lakini kuliko kukemea, acha tuseme tuonyane,
Instead of rebuking each other, let's say warning each other.
kwa kuwa
Because
yanayotendeka kwao kwa siri ni aibu hata kuyanena.
whatever that's done in secret, it's shame to even speak of.
Mwimbaji, mhubiri, mchungaji, mwalimu wa kanisa, nabii, uko wapi?
A singer, a preacher, a pastor, a teacher of the church, a prophet, where are you?
Matendo unayoyatenda ni aibu hata kuyasema,
The things that you do, are they shameful to even speak of?
ama ni maneno mazuri ya kutangaza?
Or are they good words that a person can talk about?
13. Lakini yoyote yaliyokemewa hudhihirishwa na nuru,
Verse 13. But everything that's been exposed by the light becomes visible,
maana kila kilichodhihirika ni nuru.
because what's visible is light.
Vivyo husema, amka wewe usinziaye, ufufuke katika wafu, na Kristo atakuangazia.
This is why it says, wake up, O sleeper, and rise from the dead, and Christ will shine upon you.
Unalala katika nini?
What are you sleeping in?
Ninaongeaga neno moja kuhusu watoto.
I like to say, I say this about children.
Utafikiri mtoto ameenda kulala.
You might think that your child is sleeping.
Halali, amejifunika blanketi, amelala na jambo huko kwenye simu, sababu akiangalia wazi wazazi watamkemea.
They're not sleeping. They have covered themselves with a blanket. They're sleeping with their phone under the covers. Because if they watch it openly, their parents will punish them.
Anajifanya amelala.
So they act like they're sleeping.
Mtoto kimya,
You call them, but they'll stay quiet.
kumbe anapekua kompyuta huko, laptop inapekuliwa.
Whole time, they're looking at things that they're not supposed to be looking at on their computer or their phone.
Tusilale huo usingizi.
We should not sleep into those things.
Yesu atatumulikia.
Jesus will shine his light upon us.
Tuwe katika nuru, maneno yote yawe wazi.
We should live in the light. Everything should be put out there.
Weka kompyuta yako pale,
Put your computer in the living room so we can all see what you're looking at or watching.
tuangalie unaangalia nini. Basi angalieni sana
Now, be careful on how you walk.
jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima,
You should not walk like people who do not have wisdom, but you should walk like wise people,
bali kama watu wenye hekima, mkiukomboa wakati.
making the most of the opportunity, because the days are evil.
Endelea mpaka 19.
Therefore, do not be foolish, but understand what the Lord's will is. Do not get drunk on wine, which leads to shame. Instead, be filled with the Holy Spirit. Speak to each other with psalms and hymns and spiritual songs. Sing and make music in your hearts to the Lord. Amen.
Amen. Tulikuwa na muda mzuri wa kusifu, tulikuwa na muda mzuri wa kuimba, tulikuwa na muda mzuri wa kufurahi.
We had a great time of praising God. We had a great time of singing to the Lord. We had a great time to rejoice.
Ndivyo neno la Mungu linatuamuru.
This is what the Word of God commands us.
Ulevi usionekane kwetu,
That we should not drink wine.
uongo usionekane kwetu, uadui wowote usionekane kwetu.
That we should not deceive others. We should not have enmity among us.
Ni pale kanisa la Mungu litaongezeka,
And then the church of the Lord will expand.
ni pale mtu ataita mwingine
And then we'll call each other into the house of the Lord and say to each other, come.
na kumwambia njoo kwetu. Lakini kama habari zetu zinaenda mbaya,
But if we have bad reputation,
hiyo ni giza ambayo inasababisha watu hawajali.
That is a darkness that will cause people not to care.
Siwezi enda kwa ile kanisa.
They'll say, I will never go to that church.
Sasa nitakuwa nimebadilisha nini?
Then what have I changed?
Bora nijibakilie kwenye nipo.
It is better for me to stay in this place.
Mungu atusamehe.
May God forgive us.
Nimeshakunja Biblia.
I've already closed my Bible.
Tunataka kuomba.
We're going to pray.
Ni wakati wa kutubu.
It is time to repent.
Njoo kwa Yesu naye atakusamehe na utakuwa mtakatifu na utakuwa mpendwa wa Mungu.
Come to Jesus, and he will forgive you. And you'll be righteous. You'll be his beloved.
Hii neno inatuambia
The scripture tells us that the kingdom of God has its own rules.
ufalme wa mbingu una utaratibu, na usipofuata ule utaratibu hauwezi kwenda mbinguni.
If you do not follow its principles, you will not inherit it.
Nani anataka kwenda mbinguni?
Who wants to go to heaven?
Mimi wa kwanza nataka kwenda mbinguni.
I am the first one. I want to go to heaven.
Nani mwingine anataka kwenda mbinguni?
Who else wants to go to heaven?
Mbinguni kuna furaha, hakutakuwa njaa, hakutakuwa uchungu, hakutakuwa magonjwa.
There's joy in heaven. There will be no hunger. There will be no sorrow. There will be no sickness.
Ni nchi nzuri takatifu. Yesu, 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 Yesu. Natamani kwenda huko.
I desire to be in that place.
Mimi nikilala msilie, mnivike manguo meupe na muimbe na muombe na muimbe kisirimba, sababu natamani kwenda mbinguni.
When I go to sleep, do not cry for me. Dress me in white. And then sing. And then pray. And then do a kisirimba. Because I desire to go to heaven.
Mbinguni ni pazuri,
In heaven it's beautiful.
lakini unapopatumikia.
But only if you work for it.
Nani anataka tujiombee Mungu atupe ushindi tukafike mwa hiyo mbingu?
Who wants to pray for themselves to God so that he may give us victory and inherit that kingdom?
Hakuna uchafu, hakuna wachawi, hakuna wachawi.
There's no filth. There's no witches. There's no witches.
Mnajua kuna mambo mengine hatuwezi tukaongea ongea.
You know, there are other things that we cannot just speak of carelessly.
Tunapoombea wagonjwa na kuuliza, nyinyi mmetoka wapi?
When we speak for sick, when we pray for sick people, and we ask them, where do you come from?
Mnajua majina mamoja moja yanaweza yakatajwa hapa, tunaaibika.
You know, some names may be named here and will be put to shame.
Kwa hiyo nikisikia majina yanaanza kutajwa,
So when I hear people naming others, I will stop it.
napita nasimamisha. Lakini wakati kanisa itakuwa kubwa, pepo atakuweka wazi.
But when the church becomes bigger, demons will be put to shame.
Unajificha ficha katika giza.
You're just hiding. You're hiding in darkness.
Lakini maneno ambao pepo wanasema, tunaweza sema mapepo yana uongo.
The words that demons say, you might say that demons are lying, but they do not lie.
Lakini hayana uongo. Yanapoingia ndani ya mtu, yanajua yametoka wapi.
When they enter into a person, they know where they came from.
Tuache kutesa watoto wa Mungu.
We should stop making children of God suffer.
Tuache kutesa watoto wa Mungu.
Stop making God's children suffer.
Ipo siku wataaibika. Sisemi hapa kanisani, lakini nasema ndani ya mwingine wetu, ndani ya Virginia, ndani ya miji ya Marekani, tuache kutesa watoto wa Mungu.
I'm not saying that there are witches in the church, but I'm saying in the city, saying in Virginia, in different states, we should stop bewitching.
Ipo siku taaibika.
Stop bewitching God's children.
Karibu tuombe.
Welcome so we can pray together.
Njoo umwambie Mungu, ni kitu gani kinakushinda?
Come to God. What is it that's hard for you to stop doing?
Ni kitu gani kimekushinda?
What's hard for you to stop doing?
Kabla haujaaibika mpendwa, njoo uombe nguvu kwa Mungu.
Before you're put to shame, come and ask God for strength.
Njoo uombe nguvu kwa Mungu na Mungu atakuangazia.
Come and ask God for strength, and He will shine His light upon you.
Kanisa tusimame.
I'm going to ask the church to stand so we can pray together.
Tuombe kwa pamoja. Tuombe kwa pamoja.
So we can pray together.
Ni wakati wa kuonyana.
It is time to warn each other.
Ni wakati wa kuonyana.
It is time to warn each other.
Mtu yeyote asikudanganye na mafundisho yake ya uongo.
Don't let anyone deceive you.
Karibu mpendwa, tuombe pamoja.
Welcome, beloved, so we can pray together.
Tujiombee nguvu kwa Mungu.
Let us pray for strength.
Na kama hakuna anayetaka kuomba nguvu kwa Mungu,
And if no one wants to pray for strength,
nitaomba.
I'll pray.
Mtoto amekuja anajiombea nguvu za kushinda shetani.
The child asking for strength.
Anapoenda makaleji anaenda kutafuta degree,
When she goes to college seeking for a degree,
sio kukimbia wazazi.
she's not running from her parents.
Wewe unayejisikia kukimbia wazazi na kwenda kutenda yaliyo maovu, njoo tuombe Mungu atusaidie.
Oh, you feel like running from and doing what come so we can pray so that God can help you.
Ika kwake. Tutaomba na hawa wawili. Kubwa shida na shaka zitakuwa, maana wewe mwenyewe hauwezi, bali kuna nguvu za kukuwezesha kushinda. Ita wote wafike. Tumeona watatu wamekuja kujiombea nguvu ya kushinda. Asante Yesu.
Zunguke watoto wa Mungu, tuwaombee nguvu za kushinda. Pendo na raha. Watumishi wa Mungu njooni. Baba Sungura, omba juu ya watoto wa Mungu.
Ambao Bwana wamekosea, ambao Bwana wamebadili safari yao
Itakuwa kwetu
Baba, ndiyo sababu ninakuombea,
Ndiyo Baba, ndiyo Mungu, ndiyo Mfalme, ndiyo Mtakatifu, ndiyo Kiongozi.
ninamleta kwako Bwana
Baba, uinulie mahali pa kuinuka, kanisa lako mbele yako, watoto wako mbele zako, wakikiri makosa na dhambi, wakijiombea nguvu ya kushinda shetani na ulimwengu.
Bwana Mungu Bwana Bwana pamoja naye, maana safari ni ndefu. Bwana, kuna chombo, tusaidie
Majaribu ni mazito, majaribu ni makubwa.
nguvu ya kuimarika, ya kusimama ya kutembea ulimwengu, ya kufanya mapenzi yako Bwana, ili siku moja Bwana
Baba, hawawezi wenyewe, watoto wako hawawezi wenyewe, na mimi siwezi mwenyewe. Naomba nguvu kutoka mbingu, naomba ujasiri kutoka kwako Jehova. Haleluya, asante Yesu. Naomba Roho wako Mtakatifu atuwezeshe kushinda dhambi na tamaa ya dhambi kwa jina la Yesu Kristo. Baba, siku moja tukakulaki. Baba, siku moja tukakulaki, siku moja tukakulaki Baba, tukaone huo ufalme wa mbingu katika jina la Yesu Kristo. Baba, takasa kanisa, tunaomba rehema, rehema kwa kanisa, tunaomba rehema kwa wababa na wamama, tunaomba rehema kwa vijana na wadada kwa jina la Yesu. Tunaomba rehema, Mungu wetu rehemu kila mmoja mahali ameenda kinyume na mapenzi yako Baba, akajiongoza akuongoza na wewe Baba, tunaomba usamehe, samehe watoto wako, samehe kanisa, samehe wabinti wetu, samehe wavulana wetu Baba, damu ya Yesu iwaoshe na kuwasafisha. Futa majina yetu kwenye kitabu cha hukumu, andika majina yetu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Asante Yesu, asante Jehova, asante Jehova. Siku moja tusiwe wa kuaibika, bali ile siku Baba tukaone ufalme wako. Mungu wetu mtakatifu, tunakataa tamaa mbaya Baba, ninakataa pepo ya tamaa mbaya, nakataa pepo ya uzinifu, nakataa pepo ya ukaidi, nakataa pepo ya ukaidi, nakataa pepo ya ukaidi kwa jina la Yesu. Pepo ya tamaa mbaya, pepo ya usharati shindwa na kulegea katika watoto ulionipa, katika watoto uliotupa. Haleluya. Tusamehe Baba, tuoshe Baba, na mimi nisamehe, na mimi nioshe, na mimi nipe nguvu, nipe ujasiri wa kushinda shetani na dhambi kwa jina la Yesu. Tamaa zote za mwili kwa jina la Yesu. Baba, nikasimame mbele yako bila aibu. Ninataka kuwa wa nuru, sitaki kuwa wa giza. Baba, sitaki kuwa wa giza. Ona wachungaji wameanguka wengi. Baba, nataka nikutukuze Baba, nikutumikie mpaka siku ile nikaone urithi, nikaone urithi, nikaone thawabu ya kazi niliyotenda. Shetani shindwa na ulegee kwa maisha ya kanisa. Shetani shindwa na ulegee kwa watoto wa kiume na wa kike. Shetani shindwa na ulegee kwa wamama na wababa. Shindwa na ulegee kwa watumishi wote kwa jina la Yesu. Asante Mungu kwa upendo wako.
Amen.
Amen. Mungu awabariki.
Tunakusanyika kwake
Kwake Mungu.
kwa furaha kubwa, shida na shaka hazitakuwa kwetu mbinguni.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Praise God.
Ndio tunafika kwenye muda mzuri wa matangazo.
We have reached another good time of announcements.
Ndio matangazo ya kwanza,
Our announcement, the first announcement, we say God is good.
tunataka tuseme Yesu ni Bwana. Innocent atatufungia ibada.
And Pastor will close our sermons.
Haleluya. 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 Haleluya.
Tena asante kwa wema wako mnapo siku ya leo.
Asante Yesu, asante Mungu, asante mweza yote, asante
Tulikuita Bwana na wewe ulitusikia, ulijidhihirisha, ukajitukuza, ukajifunua kwetu.
asante kwa yote unaotenda katika maisha yetu. Asante kwa umeyatenda kwa ufalme wako, asante kwa umeyatenda kwa kanisa lako, kwa wadada, kwa wamama, kwa wababa, kwa vijana, kwa watoto.
Tumeyaona matendo yako makuu tena ya ajabu Bwana. Tunasema sifa na shukrani zikurudilie. Tazama taifa lako linataka sasa kuondoka.
Asante kwa kutuponya, asante kwa kutukomboa, asante kutuweka huru. Kwa hiyo Mungu, tunaomba tunaomba baraka kutoka kwetu, tunaomba ulinzi wako, tunaomba baraka zako za kimwili na za kiroho zituandame kutoka Yesu, hata siku tutakaporudi.
Tunakuomba Bwana, tunapoondoka mahali hapa, Bwana uondoke pamoja nasi. Ulinzi na ukingo unaotoka kwako Mungu utembee na kila mmoja ambaye alikuja kusanyika siku ya leo. Baraka zile zinazotoka kwa babu wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo zitembee na kila mmoja ambaye alikuja kusanyika siku ya leo, maana uliita nao walisikia sauti yako, kama vile neno lako linavyosema, musikose kukusanyika kama vile ilivyokuwa kawaida ya walio wengi.
Mungu
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, wanaopanda Bwana upande pamoja nao, wanaoshuka Bwana ushuke pamoja nao. Kitabu cha Zaburi kinasema ya kwamba anayelinda Israeli hata lala na wala hatasinzia, hata ruhusu mguu wako ujogeswe nyuma. Jua litakupiga mchana na wala mwezi hautakupiga usiku. Atakulinda unapotoka na unapoingia, kuanza sasa na hata milele. Bwana, acha ulinzi wako utembee na kila mmoja, washindanie kila vita vyote adui ameandaa katika juma hii ambayo inakuwa mbele zetu.
kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, uwapatie kuwa washindi tena zaidi ya washindi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Asante Yesu.
Tunaporudi tena kukutana vile tulivyo, tutaendelea kulisifu na kulibariki jina lako. Walio wagonjwa miongoni mwetu, Bwana uendelee kuwagusa na kuwaponya. Hata wale ambao hawakuweza kufika, Bwana unajua kwa nini hawakuweza kufika. Mahali wako Bwana, mkono wako usiwapungukie. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, acha neema ya Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu wende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kuanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.
Amen.
Niombe samahani,